Hello fans, ebana, klabu ya Simba imeweza kumtambulisha mlinzi wa kushoto wa akitokea klabu ya Namungo FC Anthony Mligo ambaye ameweza kujiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 3. Anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa miaka 3 akiwa anatokea Namungo FC. Mligo ameweza kuitumikia Namungo FC kabla ya kujiunga na Namungo alitokea katika klabu ya Geita Gold FC. Sasa mambo ni mengi kuhusiana na usajili wa Anthony Mligo, lakini wengi zaidi wameweza kuuliza endapo kama Mligo atakwenda kuziba. Mr Sport Science nimekuja kukuambia kwa namna gani ambavyo Anthony Mligo ataongeza nini katika kikosi cha Simba na kipi ambacho ataweza kukiboresha na kipi ambacho hataweza kukiboresha kulingana na uwezo au na standard ambayo ilikuwa imewekwa na Hussein Tshabalala. Sasa cha kwanza Mligo huyu ni inverted fullback kwa maana ya left back au mlinzi wa kushoto. Huyu ni inverted. Tunaposema inverted ni kwamba ni moja ya wachezaji ambao katika kushambulia wanategemea zaidi pasi fupi fupi, pasi za karibu, kutengeneza ukaribu vizuri na kutengeneza namba au kuongeza namba ya wachezaji ndani ya eneo la kiungo. Kwa maana hiyo namaanisha Mligo akiwa anashambulia ana uwezo wa kutoka pembeni mwa uwanja akiwa anapiga pasi fupi fupi kwa kasi na kujaribu kutengeneza combination play dhidi ya viungo. Na moja ya weakness yake kubwa ni kwamba hana power ya kupiga cross ambazo zinakuwa ni moja kwa moja zinakuwa na madhara. Ni moja ya weakness ambayo anayo Anthony Mligo ukimlinganisha na Hussein Tshabalala. Lakini Hussein Tshabalala ni playmaker au tunaweza tukasema kwamba huu ni mix, amemix vitu vyote viwili ambavyo Mligo anavyo, kwa maana ya kwamba huyu ni inverted pia vile vile ni wide playmaker left back. Ninavyosema namaanisha kwamba ana uwezo wa kutengeneza hiyo combination play akiwa anatokea pembeni mwa uwanja akipiga pasi fupi fupi kama ambavyo alivyofanya kwenye goli lake dhidi ya Burkina Faso dhidi ya Tanzania. Pia ana uwezo mkubwa wa kufanya maajabu au wa kupiga cross ambazo zinakuwa na madhara zaidi akiwa pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tofauti kubwa ambayo unaweza ukamtofautisha Anthony Mligo na Hussein Tshabalala. Sasa hapo tayari umeshaelewa kwamba utofauti wa Hussein Tshabalala na Anthony Mligo, huyu ni inverted na ni playmaker pia left back kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kupiga cross nzuri, ana uwezo wa kuingia ndani ya eneo la kiungo kwa kupiga pasi vizuri, lakini Anthony Mligo huyu ni inverted. Kwa maana hiyo ana uwezo mzuri sana wa kuingia ndani ya eneo la kiungo kwa kupiga pasi na kwa kuingia kwa kasi na mpira. Lakini moja ya kitu pekee ambacho wanafanana hawa wachezaji wawili ni namna ambavyo wanaweza kujilinda au wanaweza kuzuia. Wote ni waumini wa sliding. Wote wanafanya sliding tackle kwenye kuzuia, wote wanaingia uvunguni kwenye namna ya kuzuia, wote huwezi ukawahamisha kwenye namna ambavyo wana uwezo wa kuzuia vizuri.